Hapa ndo kwa bibi yangu.
Okay.
Bibi.
Bei.
Shikamoo.
Marahaba. Siku zote hizi hukuja, leo umeamua kunikumbuka. Hebu na wewe unacheka nini? Eh?
Ya la toba Mungu. Bibi.
Vibaya kumcheka mwenzio.
Kweli bibi.
Karibu ndani.
Ah, asante.
Samehe bibi. Nimekosa bibi. Kazi nyingi.
Hapo wala hujanieleza mimi. Watoto wa siku hizi ndivyo walivyo. Wanakuwa na mambo mengi mitaani huko. Mimi siyajui. Sasa leo umeamua kuja kuniangalia. Nashukuru.
Sema hivyo bibi, kazi zimekuwa nyingi sana.
Lazima niseme uchungu.
Najua bibi. Nisamehe bibi, nimekosa.
Nimekusamehe.
Yeah.
Na huyu naye na?
Huyo ni baba mkwe wangu mtarajiwa.
Baba mkwe wako mtarajiwa? Hey. Baba mkwe naye hapa amefuata nini?
Nitakueleza, kuna mambo kidogo nitakueleza.
Niambie.
Nitakwambia bibi, kuna shida kidogo. Nitakwambia.
Subiri kwanza nikalete chakula.
Haya bibi.
Naona mmechoka sana.
Nimechoka bibi.
Mmechoka eh?
Morris. Bibi yako anapiga vibao kanyani.
Iboko. Umelikoga nono.
Mimi kanipatia lakini wewe mimi hii sikubali.
Karibu.
Haya bibi, asante.
Usubiri vyakula vya nini sasa? Tuzungumze bwana, wewe tuondoke tu. Wewe unaanza kukimbilia mambo chakula chakula.
Awacha tule kidogo. Ah! Mlenda huo.
Ndio wa kwetu.
Ana upendo sana lakini. Yaani huwezi kuja nyumbani hapa bila kula, usipokula hawezi kukusikiliza. Hawezi.
Karibu.
Ah, wewe kitu bibi. Mimi sikuzoea sana hii. Mimi zoea yetu ya Kigoma hii.
Huyu ndo kanikuza mimi. Mboga zake hizi anazipenda sana. Ukuti nyama, red meat. Dagaa, samaki.
Unajua tutachelewa hapa. Tutachelewa hapa bwana, fanya fanya tuondoke.
Wakachukua wote huko.
Mwanzo haraka tuondoke sasa mimi. Tuma kidogo mimi. Beba yote meza tuondoke.
Hajamwambia kitu chochote.
Nakuja.
Amekuja. Wewe usisema hutaki kula vipi? Usisema hutaki kula.
Tutakesha hapa. Uchangamke na ile tulokuja tuleta hapa. Sio kupiga ugali tu.
Kula wewe mzee wewe. Bibi wanakuja.
Bibi, asante kwa chakula.
Nashukuru sana. Mungu awabariki kwa kula chakula.
Asante.
Bibi asante.
Asante. Haya, niambie shida yako.
Bibi, mimi nilikuwa na shida kidogo. Nilikuwa nahitaji pesa nikakombolee pete yangu ya harusi, ya nani, ya uchumba.
He? Hiyo pete leo imekuwa ya kukombolewa.
Bibi.
Imekuwaje?
Nitakueleza bibi.
Haya, kiasi gani?
Wanahitaji kama
Niambie.
shilingi 500,000.
500,000. Nakupa hizi hela ukazifanyie kazi. 500,000.
Ndio.
Halafu ukafanyie upuuzi huko. Uache kufanya jambo uliloliombea. Samahani sana. Hizi hapa.
500,000 hizi.
Nini?
Ila kwanza hiyo. Twende. Ingine ya pili.
Ah, mzee unanikosea bwana.
Sio nakukosea.
Nini? Mbona nikunguta kunguta makofi kuna tatizo?
Ama kosa haya mawili mimi nimenichukiza. Bibi yako alikata kibao mimi, kanikata kibao mpaka mate yameruka nimeanguka kwenye kochi.
Ya pole.
Unaona raha eh? Kana wacheka pale. Mimi nimesikia uchungu ndio maana nimekulipiza.
Pole mzee, pole.
Na lile kofi la pili nilokupiga ni kwa sababu ya ujinga wako. Wewe unaomba shilingi 500,000 badala ya milioni 1. Bibi yule yuko safi. Ulipomwambia tunataka 500,000, mara moja kaingia ndani katoa. Kumbe ungemwambia milioni 1 pia angetoa.
Hapana, hiyo hapana. Kwanza ushukuru. Mimi kwanza sikujua kwamba yule bibi anaweza katoa 500,000. Wewe 500,000 ni hela nyingi sana. Tushukuru pia hata hizo 500,000 umepata. Alafu mimi siwezi kumtoa hela nyingi, yule ni bibi yangu. Kwa uzembe wako mwenyewe mzee wa kupoteza vitu vya watu, nimtoe hela nyingi. Nimtoe milioni za ni bibi yangu yule, unajua yule.
Kwa nini ndio alikulea yule?
Ndio amelea yule.
Kweli?
Yule ndo kalea mpaka nimekuwa mkubwa yule.
Na wazazi wako walikuwaje kwaje wasikulee wewe?
Wazazi wangu walifariki. Mzee wangu alifariki.
Walipatwa na nini?
Ugonjwa wa kisasa tena.
Aya.
Mzee alikuwa ni dereva wa malori, alikuwa anasafiri Rwanda, Burundi, Kongo huko. Nakumbuka siku hiyo mama anakuja kuniambia, nilikuwa nalia, mimi nilikuwa natetemeka kweli kweli.
Pole sana kijana. Pole sana rafiki yangu.
Simuone vile yule bibi ananipenda kweli kweli, mimi ndio roho yake.
Nimeona wewe kusema tayari.
Ananipenda sana bibi.
Pale kuna pale pa kusema milioni pale.
Sio hivyo. Sio kutawanya tawanya hela kwa sababu ananipenda nitawanya tawanya hela. Hata ile nimetoa nasikia uchungu basi tu. Kwa sababu wewe mzee nimekushiba. Sasa tunakwenda wapi?
Kuna jamaa mmoja huyu tukifika utapata hela.
Wapi?
Huko. Twende, twende.
Una uhakika?
Nikimkuta tutapata hela nyingine tuongezee. Uncle Mickey. Uncle.
Uncle Maido, how you doing, man?
Hello.
Hey.
Hapo tumenishinda hapo.
Yeah.
Kiingereza Kiingereza huyo.
Eh? Karibu, karibu. Who is this guy?
Huyu mkwe wetu.
Ah, okay.
Hello?
Fine, fine. How you doing?
I'm good.
Welcome. Karibu.
Sasa, nani tena?
Huyu ndio professor.
Profesa.
Professor Mick. Huyu umeenda kwa Uncle Mick ndio huyu Professor Mick.
Mzungu kweli ama?
Unaona Morris, Huyu mzungu kushinda wewe sio wewe na Paris siku mingi utakuja lini?
Mzungu kweli au ndio yale?
Huyu ndio kweli mwenye real. Huyu ni professor.
Ha?
Huyu ni professor. Tena sio professor nini wa kufanya mazingaombwe. Huyu ni professor kasoma.
Kweli?
Professor huyu. Ujerumani ameishi Berlin.
Mhm.
Halafu huyu amekaa Holland. Huyu hapa Amsterdam.
Mhm.
Kakaa miaka hapa Ujerumani miaka 4, hapa kakaa miaka 3. Halafu huyu amekaa United States of America. New York. Miaka 2. Huyu alafu kaenda kaa Canada.
We.
Miaka 2. Nasoma tu professor.
Kiswahili hajui ndio kama ile.
Kiswahili tabu kakaa na wazungu awe ile yako fake ile. Mchoko mkula kusudi unaona naye.
Nice to meet you, uncle.
Oh, great. I say welcome.
Okay, sir. Mzungu.
Sana.
Umeona?
Mzungu bwana.
Mzungu. Uncle.
Hey.
Badilike uncle wewe.
I say, ipo bana.
Mtu acha asili yake.
Hata siwezi kuacha sasa.
Na kuwa unakata vitu tu.
Kama kawaida.
Uncle.
Hello. Niko naye. Ya, tuko wote, tuko kwa Uncle Miki lakini tunakuja sasa hivi.
Haya.
Haya. Shani.
Yuko wapi? Wako wote?
Amesema kwa pamoja kwa Uncle Miki.
Eh? Kwa Miki? Haya, toka lini mahaba na mapenzi yaliyoanza bwana yule kuchukuzana yule mpaka kwa Miki, toka lini?
Mama mwenyewe nashangaa, na imekuwaje baba aende na Morris kwa Uncle Miki?
Hata mimi nimechoka. Eh, bwana ana balaa huyu. Basi hapo ninakwambia kamsoza yule mtoto. Yuko tu anampeleka tenyu, tenyu, Tenyu tenyu mpaka kwa huyo Miki.
Kuna kitu hapa lazima.
Sio bure mwanangu, kuna kitu.
Kuna kitu.
Sasa anko, nyumbani tushukuru salama, alhamdulillah. Mambo safi.
Uh-huh.
Lakini huyo tulikuja nao hapa sio salama.
Nini tena? What is wrong? Tatizo gani?
Tatizo lipo anko.
Tell me.
Naomba unisaidie shilingi 500,000.
Oh. 500. That's a lot of money, man. Hela nyingi hiyo.
Hela nyingi?
Mlevi ana store ya bia, pombe, sio hela uncle.
Sasa hizo unachukua bure hizi.
Uncle. I use it. Mimi natumia hiyo nzuri sana.
Hivyo. Shughuli leo. Ukisikia konyagi mwitu ndio hii. Au konyagi pori.
Gongo.
Bongo eh. Si nikwambia kuna lock beer ndio hii.
Anakunywa gongo.
Eh?
Anakunywa gongo.
Hii usiulize hizi kazi, sio kazi yako. Anachanganya kwa kila kitu hapa.
Hii gongo ya nini sasa?
Anko, hii gongo ni ya mapapai?
Yeah, Popo. Drink for your health, man.
Papai.
Kali hizi.
Peleka peleka kula kula. Hapo hapo. Twende.
Cheers.
Ndio tunaanza sasa. Shughuli tunaanza.
Cheers, man. We drink together, man. Tunywe pamoja. Tuondoe uchovu. Come on, man.
Anza. Twende. Sio mwenyewe kapeleka mara moja tukakamaliza yote. Kwa sababu kufakamia, kunywa hiyo uone. Moja. Ai ai. Tayari. Umeona? Sio mchezo eh? Mwoga sana eh.
Kiamka chloroquine. Ai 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 ai, atatuua huyu.
Ah. Brrr. Ah. Brrr. Mama yangu.
I feel okay.
So okay, kali.
Eh?
Kali tatuua.
Hapana. Ongeza kidogo tena.
Hiyo naongeza wapi? Hiyo. Mama yangu leo. Tunapata 500,000, tunapata shughuli shughuli leo. Wewe ushindana twende.
Itakata utumbo hii. Itakata utumbo hii.
Hamna.
Hamna nani?
Nini baba?
Bia.
Bia nimekunywa tangu asubuhi, ndio naona chupa chupa hizi sija basi tena. Sasa nakwenda kwa hii kalio. Hii local hiyo. Safi sana. This you get the kick.
Yeah.
Out of this.
Kama unatakiwa upunguze bodi yako yeye.
Napenda kunywa pombe lakini hapana. Sikia kizunguzungu. Kidogo tu nasikia kizunguzungu, sio ni kitu gani?
Kuna susa?
No.
Kuna nyama hivi samaki.
Siweki bwana, no. It's better to drink like this one.
Anko tatuua.
Hakuna hata nyama kidogo sambusa, hakuna chochote.
You spoil the whole taste.
Eh? Mishkaki?
You spoil everything. You buy mskaki and meat and this thing. You drink it dry as it is, with nothing.
No, Anko Miki.
Germany, Denmark.
Niongeze.
Yeah, you want some more? Oh, great.
Sio mchezo hii. Kama malaika simama mbele.
Niongeze kidogo.
Anko. Hii sio mchezo papai. Hapo alafu kule sehemu za Musoma, Mara, Tarime kwa ile muhogo. Muhogo mmoja mfupi wa. Hiyo muhogo hiyo. Hey, unaweza sema Kijerumani ukachanganya na Kifaransa. Sio mchezo hiyo.
Hey.
Hiyo. Kumbuka mbali wewe.
Oh.
Mzee, hiyo kitu sio nzuri hiyo.
Nzuri. Kumbuka kwetu hapa. Acholile bacholile bacholile oh ya.
Bacholile, bacholile, bacholile.
Ah, anko bwana. Ah.
Oh, ya, parala, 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 oh, ya.
Bwana wacha kelele.
Oh, Uncle is singing.
Bacholile, bacholile.
Okay, basi. Ah, halo Shani. Hey mama. Eh? Halo? Halo?
Nini tena?
Si mezima chaji?
Aya, mtume kizaazaa tayari. Sasa
Ni hata sijui tunafanyaje, lakini mimi leo lazima nirudi na pete. Lazima nirudi na pete nyumbani. Watu wananisubiri, kuna shughuli leo.
utarudi vipi? Tuzidi kutembea kutafuta tupate pesa. Sasa utarudi vipi?
Naenda kutafuta wapi? Huna mahali popote pa kutafuta wewe mzee. Unanisumbua tu.
Kwa nini twende tu mimi utaona mimi uhodari wangu kutafuta pesa.
Wapi?
Mtani.
Hii pete yangu umetoa ya nini? Madeni ya kwako wewe. Wewe ndio unadaiwa, umekwenda umetoa pete yangu ya kazi gani? Jana umeninywesha mapombe hata sijui mapombe gani mpaka sasa hivi nasikia kizunguzungu.
Ah, Morris, haina haja kulaumiana barabarani, watu wakatuona sio wajinga jinga hapa. Twende bwana tukatafute. Mimi nakwambia.
Hamna haja kulaumiana gani? Wewe ulitolea nini pete yangu bwana? Madeni ya kwako, angalia ninavyopata tabu mimi naibika.
Sasa tutaenda utaanza kulaumiana tu hapa. Ha?
Mimi nasumbuka tu, hata sijui kwa nini nasumbuka namna hii.
Morris, twende baba tukatafute hela.
Ah, naenda kutafuta wapi baba?
Mimi najua mwenyewe ndio kuna kuzipata hela mara mara mara.
Wapi?
Twende tu, nifuate tu mimi.
Nimechoka bwana.
Sawa, mimi nimechoka kwa nani tembea na gari hapa. Tembea kwa miguu.
Sasa nakwenda wapi?
Tutapata mjini.
Mzee, nimechoka kuzunguka bwana.
Wewe nifuate mimi utaona tutafanikiwa mara moja. Twende.
Twende wapi mzee bwana?
Nifuate mimi twende.
Tangulia. Tunakwenda wapi baba?
Wewe twende. Tutapita huku.
Wapi? Huku sio tumekwenda huku.
Eh?
Huku sio tumetoka tumekwenda huku.
Basi twende huku. Wewe unataka twende wapi? Mimi nakwambia twende huku, usema huku tushakwenda. Sasa twende huku.
Hivi kweli Morris anakumbuka kama leo kuna pate?
Anakumbuka. Lakini wamo katika kutafuta nguo tu. Mimi baba yako siku ya harusi yangu alichelewa kama dakika 10 tu. Mbona alichanganyikiwa? Hey, acha tu mwanangu. Lakini atarudi. Wala usiwe na wasiwasi, ondoa wasiwasi, atarudi.
Hata kama anatafuta nguo, hizo nguo zinashonwa jamani, mpaka dakika hiyo anashindwa kurudi. Kitu gani hasa kinachowachelewesha?
Ah, si unajua tena mambo ya madukani. Mtu anaingia duka ile anatoka, anaingia ile hapa anatoka. Ili mradi atizame kwanza ile nguo itomkaa ndani ya mwili na kumpendeza.